Tabora, karibu Toronto.
Na sasa niseme kitu ambacho katibu tawala amenituma. Amesema ya kwamba yuko pamoja nanyi na anawaunga mkono katika juhudi hizi za kuanzisha mfuko huu wa vijana. Kwa hiyo amesema ya kwamba atachangia shilingi 500,000 katika huo mfuko.
Vijana wa Kikristo nchini wametakiwa kuona na kuchangamkia fursa za maendeleo zinazowazunguka badala ya kubweteka na kusubiri kuletewa zama ambazo zilishapitwa na wakati.
Macho ni mazuri, lakini macho haya yasipotumika vizuri yanaweza kabisa yakampoteza mtu. Labda yanaweza akakutamanisha kutamani mali ya mtu mwingine, halafu badala ya kufikiri njia sahihi ya kwenda kuipata mali hiyo, unatafuta njia ya mkato, labda kuiba, labda kudhulumu, labda kufanya utapeli. Kwa hiyo ni vizuri, haya macho ni mazuri na tumepewa na Mungu, yatusaidie sisi kuona fursa mbalimbali na fursa hizo zituinue katika maisha, sio uone na kuingia katika uhalifu, lakini tazama mahali unakoishi, jamii ambayo imekuzunguka, fursa gani unaweza ukaitumia ili wewe uweze kuinuka kiuchumi, na sio kuona na kutamani alafu ukaenda kufanya uhalifu vya mwenzako vio vya kwako. Hapo utakuwa umeingia hatiani.
Bernard Bitoke, mwenyekiti wa TAYO manispaa ya Tabora, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tabora, kwa niaba ya vijana wenzake anaweka bayana mikakati walionayo katika kuhakikisha vijana ndani ya kanisa wanainuka kiroho na kiuchumi kupitia ubunifu wa miradi mitatu iliyo mbele yao.
Kupitia shughuli ya leo ya kukata keki ya kukuza mfuko wa vijana, tunalenga kukusanya kiasi cha 3,500,000. Fedha hizi zitawezesha kuanzisha miradi mitatu ambayo ni: mradi wa kwanza ni mradi wa kuchakata taka. Mradi huo unaitwa Vijana Green Tabora. Mradi huu wa vijana unalenga kuwashirikisha vijana katika ukusanyaji, uchakataji na ubunifu wa bidhaa kutokana na taka ngumu kama plastiki, karatasi na chupa. Mradi wa pili ni ununuzi wa tenti. Tenti hii itasaidia katika kuendesha makongamano, mikutano ya vijana na hata shughuli za kibiashara kama upangishaji ili kuongeza kipato kwa mfuko wa vijana. Mradi wa tatu ni ununuzi wa tarumbeta. Ili kuimarisha huduma ya uimbaji, tunakusudia kununua tarumbeta moja au mbili kwa ajili ya vikundi vya muziki wa vijana. Vyombo hivi ni muhimu kwa kuongeza ubora wa uimbaji na kuvuta vijana wengi zaidi kushiriki huduma.
Ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa wazo hili kutasaidia vijana wengi kujiajiri na kuwa msaada mkubwa kiuchumi ndani ya kanisa.
Nafikiri kila jambo na wakati wake, lakini naamini kwamba katika mradi huu unaweza ukawafanya washirikiane kwa pamoja, lakini pia wakawa na kipato kwa ajili ya kuendeleza mambo mengine na hasa kupeleka Injili kwa watu wengine. Kwa hiyo ninashauri vijana waendelee kushikana, kuungana kwa pamoja. Fursa ya kwanza, vijana wenyewe wapate ajira ili waweze kushikana pamoja na mradi huu waweze kuendeleza.
Mgeni rasmi katika kongamano hili Dr. John Robert Mboya, katibu tawala mkoa wa Tabora, aliyewakilishwa na Asante Rabi Chazi Sangenoi, katibu tawala msaidizi mipango na uratibu mkoa wa Tabora, amechangia kiasi cha shilingi 500,000 ikiwa ni mwendelezo wa safari ya vijana hawa ya kukusanya zaidi ya shilingi milioni 3.
Biblia hiyo inasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Sasa hii zawadi maana yake ni kipaji ambacho Mungu amekupa, inakupatia nafasi mpaka mbele ya watu wakuu. Kuna watu ambao wameinuka, wameketi pamoja na wakuu kutokana na vipaji vyao tu. Kwa hiyo ukiendeleze kile kipaji. Kwa hiyo tunapofanya matamasha kama haya, basi tuweke utaratibu ambapo vijana, hizi karama, hizi vipaji vya vijana vinaendelezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi watumishi wa Mungu tuweze kulea hizo karama na vipaji vya vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa niseme kitu ambacho katibu tawala amenituma. Amesema ya kwamba yuko pamoja nanyi na anawaunga mkono katika juhudi hizi za kuanzisha mfuko huu wa vijana. Kwa hiyo amesema ya kwamba atachangia shilingi 500,000 katika huo mfuko.
Kwa hiyo hayo ni maelekezo nimepewa na katibu tawala yanilete. Kwa hiyo na mimi kwa sababu napenda haya mambo, na mimi nikipata chochote kile 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70, 80, 90, laki naongezea. Mungu awabariki.
Pamoja na mpango huu mzuri uliobuniwa na vijana hawa, nje ya kongamano hili naongea na Grace Zefania Magaba ambaye anatoa ushauri kwa vijana wenzake ili kongamano lijalo liwe na mwamko na mafanikio makubwa zaidi.
Nafikiri ni kwenye mapungufu madogo madogo. Moja, muda, huwa hawachezi na muda. Lakini pia hata kama kuna ibada tumepanga kuanza ibada mapema, huwa hawaanzi kwa muda huo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kusubiri, kwamba ngoja tusubiri tusubiri tusubiri, kumbe muda unafanyaje? Unapotea. Na ndio maana wakuta wanaweka sasa muda wa nini, hata wa neno wanaupangia neno kwamba tunataka muda huu au mhubiri atumie muda huu, na wakati haitakiwi kitu cha namna hiyo. Inategemea mhubiri atatumika vipi au roho atamtumia vipi. Ni bora wangeweka muda kwa habari ya uimbaji, lakini sio kwa habari ya neno. Lakini pia wakicheza na muda vizuri, kongamano litakaa vizuri na vijana watapatikana wengi, kwa sababu vijana walio wengi sasa hivi hawana Jumamosi wala Jumapili, kwa sababu ni wakimbiaji wa huku na huku kutafuta nini, maendeleo.
Mpaka kuahirishwa kwa kongamano hili, jumla ya shilingi 1,005,500 fedha taslimu pamoja na ahadi zimekusanywa, ikiwa ni ishara nzuri kuelekea utekelezwaji wa miradi hii. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.